Wa Abi Hurairah, kutoka kwa Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala adullukum, je hivi sikujulisheni, ala ma yamhu Allah bihi alkhataya, juu ya yale ambayo Allah yamhu, anafuta Allah bihi, kutokana na mambo hayo, alkhataya, makosa, wayarfa'u bihi, na ananyanyua Allah kwa mambo hayo, ad-darajat, daraja nyingi. Sikujulisheni? Qalu, wakasema masahaba, bala, ndiyo ya Rasulullah, kwa nini usitujulishe? Tujulishe. Qala, akasema, isbaghu alwudu'i, kufikisha vizuri udhu, ala almakarihi, katika machukivu. Almakarihi ni yale mambo ambayo yubghidhu al-insan, mtu anachukia katika machukivu, baridi kali, tayari ameamka katika usiku na vitu kama hivyo. Wa kathratu alkhuta, na kukithirisha yani hatua. Alkhuta ni jamu ya khutwatun, hatua, ila almasjidi, msikitini. Ikawa maana yake msikiti uko mbali, asilalamike, ndio bora hivyo. Wa intidharu salati ba'da salat, na kusubiri swala baada ya swala nyingine. Ameswali mathalan, tumeswali al-asr, hapo tunasoma sisi, tunafanya muradi, tunasubiri swala gani? Magharibi. Tunaingia katika hii hadithi, wanachuoni wanasema watu katika durusi wanasubiri katika halqa ya ilmu, basi wanaingia kadhalika. Tumesoma magharibi, tunasubiri swala isha, tunafanya nini? Tunaingia katika hadithi, tunamwomba Allah jalla wa ala tukubalie ibada zetu. Fadhalikum ribat, hiyo ndio ribat. Ribat ni ile yani arribat almurabbitun, ni wale wenye kulinda mipaka, na hii ni katika afdal jihad, kwa sababu wao ndio wenye kulinda nini? Kulinda nchi. Lakini hapo hii imefananishwa na ribat kwa sababu yeye ni kama anasubiri swala nyingine, sio? Na wale ni kama wanasubiri adui asiingie katika nini? Katika nchi, daula. Ndio maana yake hivi ni sawa sawa na hiyo ribat, maana yake kuuvizia, kungojea. Jambo la nne, tahsilu safi al-awwal, katika mambo ambayo yanatakikana mtu kupata safu ya mwanzo. Wa fadailuhu maarufa, na fadhila zake ni zenye kujulikana nyingi, na watu wengi wamesembea katika safu ya mwanzo. Utakuta mtu ana delay sana, ikama inaadhimiwa, yeye ana delay. Usidelay ndugu zangu. Kadhalika jambo la tano, ad-du'a baina al-adhan wal iqama, kuomba dua baina ya adhan na iqama, mtu asidharau jambo hili. Fahuwa min mawatin ijabati dua, hili ni katika sehemu basi ambazo zenye mawatin, ni sehemu ambazo ijabati dua, za kujibiwa dua zaidi, kwa sababu kuna sehemu ambazo dua zinajibiwa zaidi. Kuna amaki, kuna sehemu kadhalika, kuna nini? Kuna al-azmina, nyakati. Basi katika hizo sehemu ni hii moja wapo kujibiwa dua. Fa fil hadith, katika hadithi, la yuraddu du'a, hayarudishi dua baina al-adhan wal iqama, baina adhan na iqama. Hii ni nyakati, maana yake kusudia sehemu na kuna kusudia nyakati. Kadhalika idraku takbirat al-ihram, kudiriki takbira ya kuhirimia ma al-imami, pamoja na imam, ni katika jambo kubwa sana na fadhila kubwa sana. Wa fi dhalika, na katika jambo hilo, ajrun adhim, kuna ujira mkubwa. Fa'an Anas radiyallahu anhu, kutoka Anas ya Allah miradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla lillahi 40 yawma, yoyote atakayeswali kwa ajili ya Allah siku 40, fi jama'atin, katika jamaa, yudriku takbirata alula, anadiriki takbira ya mwanzo kila siku, kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa yeye viepusho viwili, mambo mawili manake ataepushiwa. Lipi? Bara'atun minan nari, ataepushwa na moto, wa bara'atun minan nifaq, na ataepushwa na unafiki. Salaf salih, mtu pengine anamwambia na hadithia, mimi nimeishi ishtu 40 sanatan, nimeishi miaka 40, lam tafutuni takbiratul ihram, au kama qala, au mtu anasema haije kunipita mimi takbira ya kuhirimia miaka 40. Wewe una miaka mingapi? Pengine zikihesabika kwa mwaka, pengine unapata takbiratul ihram mara mbili kwa mwaka, mwaka mzima, si aibu hii? Na itahesabika takbiratul ihram ni wakati gani? Wanasema ahlul ilmi, maana yake Allahu akbar wakati wa kuleta takbir, na kiasi cha kuomba ad-du'a al-istiftah na at-ta'awudh na basmala. Akianza kusoma tu wewe ushafanya nini? Ushaikosa ujira. Lakini ikiwa bado hajaanza kusoma, ujira huo utaupata. Jambo jingine, at-ta'minu ma'a al-imam, kuleta amin pamoja na imam. Fa fi al-hadith, katika hadithi, idha qama al-imam, idha qala al-imam, afwan, pindi anaposema imam ghairi al-maghdubi alayhi, usituelekeze katika zile njia ambazo Wamekasirikiwa juu yao, ambao ni nani? An-nasara. Kwa sababu gani? Ya'maluna bighairi ilm, wanafanya matendo pasina nini? Elimu. Wala dhalin, wala walopotea nani? Alyahudi, ambao wao ya'lamun lakin la ya'malun, wanajua lakini hawafanyi kazi. Faqalu, wakasema watu amin amin. Maana yake nini? Maana yake amin, ay Allahumma stajib, e Mola wetu tuitikie. Fa innahu, hakika basi, man wafaqa qawluhu qawla almalaikati, yeyote atakayeafikiana kauli yake na kauli ya malaika, ghufira lahu, atasamehewa yeye ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yaliyotangulia. Nani akawa atakayejira? Kwa hapa kuna makosa ya maimamu al-aimma wanafanya, mtu baada hii wala dhalin hasemi amin, ukuta imamu mwingine anakaa hivi anasubiri nyewe, bado huko asikilizie, bado huko, bado huko, haanzi naye kusoma, asubiri huko na maamuma na wamsikilizie, bado wewe, bado wewe. Sasa ni kila mmoja amsubiri mwenzake. Makosa wewe imamu ndio tuanzishilizie sisi, sawa? Aanze yeye, sisi tumalize. Wewe anza, sisi tumalize. Wao vile akianza tumaliza naye kwa pamoja. Hii ndio inatakikana, ndio sunna. Baadhi ya maimamu mtu anauchuna anasema, nyinyi hapo kama bado mtasubiri sana, mimi bado kweli, hasa bado nipo, wala sileti amin. Na haleti kweli. Mpaka mtu anaona kwa vile haleti huyu maamu anasema bora tu nini? Tusarende. Tusarende yule. Haya basi tutaitikia si amin, waitikia peke yao. Ina maana hii ujira tunakosa kwa sababu ya imamu uzembe wake. Nataka maimamu awe na tanabbah jambo hili. Wa min adabi al-khuruj ila al-masjid, na katika adabu za kutoka msikitini ad-du'a inda al-khuruj. Sasa ni dua za wa min adabi al-khuruj, kutoka ila al-masjid, msikitini, maana kutoka akatoka kana nje. Ad-du'a inda al-khuruj ni dua wakati pale anapotaka kutoka, ila salati, kuelekea msikitini. Maana yake atoka katika nyumba yake anaelekea msikitini, mustahabu kwa maana yake. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu qala, amesema raqadtu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nililala. Ndo raqadtu manake ai nimtu, nililala, kama Allah anasema katika Qur'an, wa hum ruqut, manake wa hum niyam, na wao wamelala. Kwa nililala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaiqadha, basi akaamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatasawwaka wa tawadda, akapiga mswaki kisha akatawadha, akatia udhu. Faadhana almuadhdhin, akaadhini yule mwenye kuadhini. Fakharaja ila salati, basi akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika swala. Wa huwa yakuna, hali ya kuwa anasema Allahumma ij'al fi qalbi nuran. Na dua muhimu sana watu wahifadhi. Ewe Mola wangu mlezi, nijalie katika moyo wangu nuru. Baada ya kuongea na kupiga domo na bobo, soma hii dua. Wa fi lisani nura, na nijalie katika ulimi wangu nuru. Waj'al fi sam'i nura, na nijalie katika usikivu wangu nuru. Waj'al fi basari nura, na nijalie katika macho yangu nuru. Basari bifathi sad, wala sema basri. Basri sasa itakuwa ni al-Imam al-Hasan al-Basri kutoka Kufa, kutoka Basra. Sawa. Waj'al min khalfi nuran, na nijalie nyuma yangu nuru. Wa min amami nuran, na mbele yangu nijalie nuru. Waj'al min fawqi nuran, nijalie juu yangu nuru. Wa min tahti nuran, na nijalie chini yangu nuru. Allahumma, ya Mola mlezi, a'tini nuran, nipe mimi nuru. Kwa hiyo ni dua rahisi kabisa. Wewe hifadhi hiyo juu chini, wewe hifadhi hizo tu. Iliyobakia nura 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 tu. Si ndivyo? Tena yeye akilini, unaona wanaanza mbele, amami nura, nyuma khalfi nura, huku. Haya ndio itakushinda hivyo wewe. Tena kwa kama ongea tu, Manchester sijui ujinga gani sijui. Baba wewe soma dua upate nuru ya Allah, kwa sababu kiyama kwa maana yake hapa ni kaburi barzakh, kuna nini? Kuna giza. Allah kujalie nuru katika makaburi na atie nuru makaburi ya wazee wetu waliotangulia na mashehe zetu na sisi pia. Almashyu bisakinatin wa waqarin, kutembea kwa utulivu. Bisakina ni utulivu, waqar pia ni tuseme chagueni neno nyingine la Kiswahili upole. Naam, wewe upole, kwa sababu tutofautisha na upole, lakini ni huo utulivu. Lakini sio upole tena tena upole, nda pole pole mimi nda maswala. Si maana hiyo, ni utulivu tu. Wajibu jambo hili ni lazima. Ni hadithi kwa hadithi, idha nudiya bisalati, pindi inaponadiwa ile sala, maana kuitwa ile sala kwa ajili ya ikama, watu wasali, fatuha, iendeni swala, wa antum, na hali ya kuwa nyinyi, tamshuna, munatembea, wa alaykum sakina, ay lazimianeni na utulivu, Ay ilzamu sakina, lazimiana na utulivu. Ndo alaikum fama adraktum, kile mtakachokidiriki, fasallu, basi salini chochote mtakachokipata. Wama fatakum, na kile kitakachokufutuni na kukupiteni, faatimmu, kitimizeni, basi mtimizeni. Wa min aladabi, na miongoni mwa adabu, aldhahabu ila almasjidi mashi, ni kwenda msikitini hali ya kuwa kwa kutembea kwa miguu. Mustahabu, jambo hili lenye kupendekezwa. Hadithi kwa hadithi, ala adullukum, kwa kwenda kwa miguu, usije na baskeli, na baskeli yenyewe na kufuli itakujaibiwa. Kana nayo kuna kama ni Unguja, usije na vari, vari zaibiwa kule. Kwa njoo kwa mguu, isipokuwa kama ni mbali. Ikiwa ni mbali sawa, njoo na hata na gari. Lakini hapo na hapo utakuja na gari, usije na gari, iache gari itatusaidia katika dawa. Ala tamweni adullukum, Yesu kujulisheni nyinyi, ala ma yamhu Allah bihi alkhataya, juu ya yale ambayo yanayofuta kwa Allah kwa mambo hayo, kwa hayo madhambi. Wayarfa'u bihi ad-darajat, na ananyanyua daraja mbele ya Allah. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kathratul khuta, na ule wingi wa kutembea, ila almasajidi, kuelekea msikitini. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja, inna a'dhama an-nasi ajran, hakika watu ambao watakuwa na ujira zaidi fi salati, katika sala, ab'aduhum ilaiha, ay ila sala, wale ambao wako mbali zaidi na hiyo sala, mamshan, hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu. Fa ab'aduhum, kisha wanaofuatia zaidi ni wapi? Wale walioko mbali. Kwa msikiti kwa mbali, basi ni bora zaidi, unapata thawabu. Wa fi hadithi, na katika hadithi, bashir almashaina, wapeni bishara njema wale almashaina, wenye kutembea kwa miguu, fi dhulami, katika giza, ila almasajid, kuelekea katika misikiti, bin nur, kwa watakuwa na nuri atami iliyotimia, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Kwa maana jambo la kheri, siku hiyo itakuwa na nuru. Wa min adabi alkhuruj ila almasjid, na adabu za kutoka kuelekea msikitini, la yushabbiku baina asabi'ihi, asiyushabbik maana yake ni ile unasemaje, kuambatanisha vidole vyake, asitie vidole vyake hivi akapiganisha hivi, akavitia kama hivi, akaviweke, akavitia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam wabainisha kuhusiana na udugu wa Uislamu, kisha washabbaka baina asabi'i, ndio hivi, yani vidole asivifanye hivi. Jambo hili wajibu, ni lazima. Fa fil hadithi, katika hadithi imekuja, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema qala, amesema idha tawadda ahadukum, pindi anapotawadha mmoja wenu, fa ahsana wudu'ahu, kisha akafanya uzuri udhu wake, thumma kharaja amidan, kisha akatoka hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, amidan, mwenye kukusudia, ila almasjid, kuelekea msikitini, fala yushabbikanna yadayhi, asi hivyo asiviambatanishe, asivitie vidole vyake, fa innahu yadayhi, yani asiambatanishe mikono yake, maana yake akiifunga mikono yake kama hivi tuelezea, fa innahu fi salati, kwa sababu yake katika nini? Katika swala. Maana yake akitia udhu tu hatakiwa kufanya tena nini hivi, ama baada ya swala la, haina shida. Imefahamika? Asifanye hivyo. Hena. Wa hadha at-tashbik al-manhi anhu qabla salat, na hii tashbiki ni makatazo yake yanakuwa kabla ya swala. Ama baada sala, ama baada sala fayajuzu, inafaa kama tuelezea, lima warada fi qissati dhil yadayn, kama ilivyokuja katika kisa cha dhul yadayn. Maana yake ilikuwa na mikono mirefu, kunia hiyo sio? Watu wengine wanapenda mambo ya ajabu ya ajabu. Abu dhil yadayn, ili mradi atupe tabu sisi tu. Wala hiyo kunia utakuitaja mpaka kwanza ufikirie hapa, sijifanya sijakosea hapa. Lakini ile ilikuwa ni lakabu yake. Bilafzi imekuja faqama ila khashabati, Mtume sallallahu alaihi wasallam basi akasimama akaelekea wapi? Katika khashaba. Khashaba ni qit'atun min al-khushub, yani kipande cha kigogo, akaelekea katika kigogo. Wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Washabbaka baina asabi'ihi, kisha akanini akafanya hiyo tashbik. Kwa hiyo ina shida baada ya swala. Ba adabu hudhuri almasajid, adabu za kuhudhuria msikitini. Fi almasjid, katika msikiti, minha alwajib wa minha almustahab. Ndani ya msikiti kuna vitu ni wajibu, ni lazima, na kuna vitu ni mustahabu ndani sasa msikiti. La kwanza kabla kuingia msikitini, taqdimu al-yumna, kutanguliza mguu wa kulia inda dukhul, wakati wa kuingia. Na hili watu wengi tunafeli, tutakuta mtu anajiingilizia tu msikitini, lakini akiwa chooni yuko makini. Chooni lazima ataingia kwa mguu wa kushoto na atatoka kwa mguu, hakutoka ataingia mwenyewe, lakini mara nyingi kuingia yuko makini. Ama kutoka Kiswahili sema Allahu ya'lam, lakini sasa ni wallahu a'lam, lakini wao wana mashaka au mawamu mpaka magari wanaandika Allahu ya'lam, Allahu ya'lam, Allahu a'lam. Kwa hiyo chooni yuko makini, lakini msikitini hana tafakur.
Msikitini mtu hana umakini, anaweza kuwa akaingia kwa mguu wote, makosa. Jambo hili qala Anas radhiyallahu anhu, min as-sunna, katika sunna, idha dakhalta al-masjida, pindi utakapoingia msikitini, an tabda birijlika al-yumna, ni kuanza kwako kuingia kwa mguu wako wa kulia. Wa idha kharajta, na pindi unapotoka, an tabda birijlika al-yusra, ni kutoka kwa mguu wako wa kwanza, kutoka kwa mguu wa nini? Kushoto. Kwa maana utahesabika wapi unaingia? Kuna kizingiti katika utbatul bab, atabatul bab, pale katika mlango kile kizingiti pale ndio unahesabika. Imefahamika? Na ile kadhalika ile dua, maana yake uingia pale ndio ile dua unaisoma. Kadhalika chooni dua usisome ndani, unasoma nje ya choo. Haya, addu'a inda dukhuli almasjid, dua ya kusoma wakati utakapoingia msikitini, pale utakapoingia msikitini, si ushafika ndani unasoma, utakapoingia msikitini wajibu, jambo hili ni lazima. Ni hadithi kwa hadithi iliyokuja, idha dakhala ahadukum almasjida, pindi atakapoingia msikitini mmoja wenu, faliyakul, basi asema Allahumma ftah li, e Mola mlezi nifungulie mimi abwaba rahmatika, milango ya rehema zako. Wa idha kharaja, na pindi atakapotoka, faliyakul, basi asema Allahumma, e Mola mlezi, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, min fadlika, fadhila zako. Pia ziko adhkari nyingine zimekuja, nyingine asemaje ile? Anasemaje hiyo? Pia kadhalika ile uniweke mbali na shetani. Sawa, ziko nyingi tu, hii ni moja. Kitabu Hisn Muslim kule Al-Qahtani amezipeka, Allah mrehemu. Wa hadithi na hadithi, idha dakhala ahadukum almasjida, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, falyusallim, basi atoe salamu ala nabii, au afwan, falyusallim ala nabii waliyaqul, yani amsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam na aseme. Hapa kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusudia nini? Ama maana pale akija akiingia bismillah Allahumma salli wa sallim, aombe kisha ndio aombe dua. Umefahamika? Ndio maana yake. Wa idha kharaja falyusallim kadhalik ala nabii, anapotoka msalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyakul nasema kadhalik Allahumma salli wa sallim, Allahumma ajirni, ay Mola wangu mlezi nipe mimi, ajirni yani afwan, Allahumma ajirni maana yake ni nikinge mimi mina shaitani rajim, kutokana na shetani alifukuzwa katika rehema zako. Ajirni maana yake nikinge mimi, ai maana yake yani nihifadhi mimi kutokana na shetani, niweke mbali kutokana na shetani. Jambo jingine, taqaddumu ila safi al-awwal, kutangulia katika safu ya mwanzo mustahabu. Jambo hili lenye kupendekezwa lihadithi, kwa hadithi as-safu al-awwal, safu ya mwanzo, ala mithli safi al-malaika, ni mfano kama safu ya malaika wanaopanga kwa Allah jalla wa ala. Walau alimtu, lau mungelijua, ma fadilatuhu, ni ipi ile fadhila yake ya safu ya mwanzo, labtadartumuhu, basi mngefanya haraka bila shaka kukimbilia kwake, mngefanya haraka mnakupupia kukimbilia kwake. Na watu wengi wanapupia safu, yani hawana habari na safu ya mbele. Ile ni safu ya maulama, mashehe wakubwa wenye ambao vilemba hawavivai tena kuni mabega, wavaa hapa kichwani. Sababu masufi wasema ukiwa na elimu ndogo vilemba ukiweka hapo, unaona hao Ijumaa vilemba wao mabega. Ukiweka kilemba juu wakwambia wewe una elimu gani wewe kuweka kilemba hapo? Wewe ujitafutie hatari wewe. Jamaa si kweli, kilemba nitaweka juu hata kama sina elimu, si mapambo. Hata ukivaa kikoti wewe una elimu kama Kasube. Kuna mzee mmoja kule Kasube. Hata siku imeshavaa kikoti ni mdogo, basi yani akanitia huruma mpaka nenda kuivua. Sababu mimi sijui maskini, usivae kikoti wewe, sawa? Hujafikia huko. Tutavaa ni mapambo. Kwani yani ajabu haya. Kama joho lazima avae mtu fulani, joho ndio sote. Wa an Abi Sa'id, na kutoka kwa Abi Sa'id, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam raa fi ashabihi, aliona katika maswahaba yake taakhuran, yani ile kuchelewa. Faqala lahum, akawaambia, kusema kuambia wao, taqaddamu, tangulieni mbele, faatimmu bi, kisha yani faatimmu bi maana yake ni karibieni mimi, kwa sababu nini? Nifuateni mimi, ndio faatimmu bi, nifuateni mimi, yani iqtida min al-iqtida, ile kufuata, nifuateni mimi. Waliyatamma bikum, na afuate, maana yake ai iqtada, yani yaktadi bikum, waliyaktadi bikum, afuate kwenu nyinyi, man ba'dakum, yule anayekuja baadaye. Maana yake anakusudia Mtume alayhi salatu wasallam, hii safu wamfuate yeye, Wamkaribie, kisha aanze ya kwanza, wa pili, wa kulia kushoto, kulia kushoto, hivi mpaka safu ifanye itimie. Sio watu wote wakimbilia kulia tu, ah, huko ndo kuzuri. Nani aliwaambia? Kuna dalili yoyote kama lazima kulia? Sababu zinakuja hivyo, anasema maulama, inaanza hivi, kulia kushoto. Ushafahamu? Yani ubora huo, kulia kushoto. Ushafahamu hiyo unapokuwa? Sio kulia nyote huko. Hao kushoto atakutaka nani? Hao ndio hao maamuma. Mimi elimu yangu ya maamuma tu, sina elimu. Ah, nani alikwambia kwa maamuma hana elimu? Mbona jamani ya vitu tumeweka mahali sipake? Mimi maamuma. Maamuma mimi manani alikwambia maamuma hana elimu? Maamuma tena ana elimu kuliko imamu. Kwa hiyo ina maana safu itakiwa ijazwe hivyo ndio kusudia Mtume alayhi salatu wasallam. Kadhalika ikianza safu hiyo, ikianza safu ya pili aanze hapa katika upande wa imamu. Kisha sema la yazalu qaum, hawataacha kuwa watu, manake wataendelea, yataakharuna, wanachelewa katika kupanga safu ya mwanzo, hata yuakhirahumullah, mpaka Allah atachelewesha. Ni dua hii hatari, subhanallah. Kuta mtu akakaa huko mpaka ya safu ile ya yule, mpaka imamu yule alete takbiri yule, mpaka anze Fatiha yule, mpaka amalize Fatiha. Wewe utakuja katika gani sasa? Yaani mtu amejidilea amekaa huko, makosa. Nambari ni assalamu ala man fil masjid, salamu juu ya yule ambaye yuko msikitini, wajibu ni lazima. Walau kana yusalli, hata kama itakuwa anasali, mtolee salamu. Lima warada an ibn Mas'ud, kwa yale yaliyokuja kutoka kwa Ibn Mas'ud, qala, amesema kuntu usallimu ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nikimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi salati, na hali ya kuwa yeye katika swala, fayaruddu alayya, na alikuwa akinijibu mimi kunitolea ile salamu. Falamma raja'na, wakati tuliporejea basi, sallamtu alayhi, tukamsalimia tena mara nyingine, falam yarudda alayya, hakurejesha. Sawa, kuna maana akishatoa salamu inatosha. Ataitikia vipi yule mwenye alikuwa kuswali? Kuashiria, ataelezea. Wakala akasema inna fi salati la shughlan, haya katika swala kuna shughuli, kwa yatosha, nyinyi mshanisalimia mara ya kwanza, basi inatosha. Wa thabata ar-radd bil isharati, na imethibiti kurejesha salamu kwa ishara, bibasti al-kaffi, kwa kukikunjua kiganja hichi, au bil asabi, au kwa kuashiria kwa kidole. Lima warada an Ibn Umar, kwa yale yaliyokuja kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ila Quba, kuelekea Quba, msikiti wa Quba ambao tumeutaja mwanzo pale, yusalli fihi, na hali ya kuwa anaswali ndani ya msikiti huo. Qala, akasema fajaathu al-ansar, akamjilia yeye ansar, yani as-sahaba as-sahabi min al-Madina, sahaba kutoka Madina. Fasallamu alayhi, basi akamsalimia. Fasallamu alayhi, fajaatuhum al-ansar, fajaathu al-ansar, ansari wingi yani as-sahaba min al-Madina, sio as-sahabi. Fasallamu alayhi, basi akamsalimia yeye, wa huwa yusalli, na hali ya kuwa anaswali. Qala, akasema faqultu li Bilal, tukasema kumwambia Bilal, kaifa raaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi ulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim, anarejesha kuwajibu wao, hina kanu yusallimuna alayhi, pale wakati ilipokuwa wao wakimsalimia yeye, wa huwa yusalli, na hali ya kuwa anasali, alirejesha vipi? Hawa masahaba wataka kujua. Qala, akasema, yaqulu, akasema hakadha, hivi vipi? Wabasata kaffahu, akakikunjua kiganja chake. Wabasata Jaafar ibn Aun, na yule Jaafar ibn Aun naye akakunjua kiganja chake, kaffahu, kiganja chake, maana yake anaiga. Wajaala batnahu, na akajalia kiganja chake, tumbo lake hili la kiganja, maana yake rahatul kaff, hili tumbo la kiganja, asfala akalijalia chini. Wajaala dhahrahu, na akajalia huu mgongo wa kiganja, ila alfawqa au ila fawq, juu kama hivi, maana yake assalamu alaykum hivi, sawa, ndio hadithi, wala sio hivi. Lakini hayo ukifanya sawa, pia ukiashiria kwa kidole hakuna shida. وعن ابن عمر عن صهيب رضي الله عنهما، kutoka Ibn Umar kutoka Suhaib Allah miradhi, qala, amesema marartu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yusalli. Lakini ukisali ni hivi jamani, umefunga mfano hivi, sawa, sio tena si maana yake sawa, usifanye hivi, yani hivi, yani acha hapo, assalamu alaykum hivi, sio tena assalamu alaykum, mbona nimeshika wewe ni mkono tu hapa, mimi sizungumzi, utajijua wewe mwenyewe. Wewe toa macho, lakini utakula mwashiri wa mkono. Asema marartu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Nilipita manake nilimpitia, manake nikapita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa yusalli, na hali ya kuwa anaswali, fasallamtu alayhi, nikamsalimia yeye, faradda alayya isharatan, akarejesha kwa kuniitikia kwa ishara kwangu mimi, biusbu'ihi, kwa kidole chake. Kwa ina maana hii naashiria tu. Qala ash-Shawkani, amesema al-Imam ash-Shawkani Muhammad ibn Ali ash-Shawkani rahimahullah al-Yamani, wala ikhtilafa bainahuma, ay wala ikhtilafa bainahuma, wala hakuna tofauti nizaa baina yao, bainahuma, yani baina riwaya hizi mbili. Fayajuzu an yakuna, inafaa kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ashara bi usbu'ihi marratan, aliashiria kwa kidole mara moja, wa marratan, mara nyingine, bi jamii yadihi, kwa mkono wake wote. Kwa hakuna khilaf katika riwaya hizi, kitaka hivi au hivi, sawa.